Bwana, tupo na Tepsi Kota yuko na Mama Bocco. Mama Bocco, mambo vipi?
Mama yake sema.
Si ndo mama yake Mama Bocco?
Eh, poa mambo.
Fresh, heshima yako.
Maaba.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza umefurahi au hujafurahi?
Kufurahi nimefurahi.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa sababu umepata sare?
Kupata sare pia nimeshukuru. Hakuna kitu kilichokosanika yani kwa kuchukia mimi. Kwa sababu kwanza nikiangalia Simba nina mwanangu Bocco, nikiangalia KCMC na mwanangu Tepsi.
KMC.
Kwa hiyo wote wameshinda, yani mawili kwa mawili. Kwa sina uchungu.
Tepsi ameingia dakika ya mwisho dhidi ya timu yako akapiga assist, ndio ambalo bao limepatikana. Ile ulifurahia au ilikuhuzunisha?
Nimefurahia sana.
Ukanyanyuka ukashangilia?
Nishangilia kwani sishangilia wakati mwanangu katoa pass nini sisi.
Assist.
Mwanangu katoa sisi, lazima nifurahie. Nimefurahia pia.
Baadaye unakuta timu yako sasa inapata alama moja kwa sababu imetoka 2-2.
Sio mbaya, kote kote ndio hivyo, kwa sababu mimi ninavyokuambia huyu ni mwanangu 22 na Bocco ni mwanangu 22, kwa hiyo wametoka sare sare. Sina wa kumlaumu.
Mama Bocco, wewe unapenda sana namba 22. Ina siri gani namba 22?
Mimi siwezi kuambia ina asili gani isipokuwa nimekwambia ni wanangu. 22 wanangu.
Kwa hiyo kila unavaa 22 wewe ni watoto wako.
Kwa mwanangu Tex na Bocco.
Tepsi Kota, mambo vipi?
Chumvi ya mawe kama fresh.
Kama kawa. Bwana, nguo unazijua, umevaa kama Marekani. Hebu anzia mpaka chini hapo. Kama Marekani bwana.
Acha mjomba.
Designer nani?
Mimi mwenyewe.
Okay. Bwana, dakika 90 zimetamatika, mmepata sare ya bao 2-2 dhidi ya mnyama Simba Sports. Kwanza umeyapokeaje matokeo haya walau mmepata alama moja?
Kwanza mechi ilikuwa nzuri, tumecheza na timu kubwa Tanzania na Afrika kiujumla. Kwa hiyo kupata alama moja katika uwanja wetu wa nyumbani ambao leo tumecheza Complex ni jambo kubwa, kwa sababu kuna watu wanakosa pointi wakicheza na hizo timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa pointi moja tulioipata. Tunashukuru benchi la ufundi na viongozi wetu kwa sababu wameonyesha mchango mkubwa mpaka sisi kuweza kupata pointi moja.
Ndio. Kabla mjaja kucheza mchezo huu, manake mlicheza michezo 10, lakini katika michezo 10 tangu mwaka 2018 mmeweza kupata sare kwa maana sare moja, lakini michezo mingine yote iliyopatikana mlifungwa. Hamjawahi kumfunga kwa maana Simba Sports, lakini tena leo mmepata sare. Mnadhani mechi zenu na Simba zinakuwa ugumu wapi? Yani Simba manake anaonekana kama anawaweza zaidi.
Kwanza kabisa mimi ni msimu wangu wa kwanza kucheza KMC na ndio msimu wangu wa kwanza kukutana na Simba nikiwa KMC. Kwa hiyo ya nyuma yamepita, lakini mimi hapa katika muda mfupi nilikuwa KMC nimekutana na Simba, nimepata sare. Sio jambo dogo kwa sababu ni timu kubwa, ndivyo ilivyo. Yaani hauwezi kupinga kuwa Simba ni timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo kupata pointi moja sio masiala.
Ndio.
Kucheza na timu kama ile afu kupata pointi moja ni kazi ngumu sana.
Ndio. Katika mechi ya leo tunaona umeingia dakika za mwisho, lakini umeenda kucheza namba 2, lakini wewe tunajua ni left footer, na baada ya muda tunaona umeenda kutoa assist. Kwanza unajisikiaje kutoa ile assist, lakini mwalimu alikuambia nini? Kwa sababu ulienda kucheza namba ambayo hatujawahi kukuona kucheza, lakini pia sio mguu wako.
Kwanza ukiongelea kuingia ni mipango ya mwalimu ambayo tactics zake ambazo alizipanga au game plan yake ambayo aliipanga toka muda. Kwa hiyo mimi kuingia kama namba 2 ni game plan ya mwalimu, na kile nilichokifanya ni kitu ambacho huwa nafanya. Kwa hiyo haikuwa jambo kubwa kwangu kufanya kitu kama kile, wala haikuwa surprise kwa sababu huwa nafanya vitu kama vile. Na kuhusu coach Molin ni baba yangu kwenye mpira, kwa hiyo anajua, ananijua vizuri. Kwa hiyo na mimi anachonielekeza na anachonipa nifanye huwa nafanya, kwa sababu yeye anaamini kwangu. Kwa nini mimi nisimfanyie kazi? Kwa hiyo namfanyia kazi pale ninapopaswa kumfanyia.
Kwa hiyo mwalimu kama atapenda kukutumia katika eneo hilo hilo, unaweza kuzima hapo namba 2.
Ni game approach yake, yeye ndo bosi kwenye timu, yeye ndo ananijua mimi, na ukiangalia wakati na grow up yeye ndo aliona kitu kwangu akaniamini na nikamfanyia kazi. Kwa hiyo sitoshangaa kama akionyesha kuwa anataka nitumie nafasi nyingine, ina maana kutakuwa na muda wa kutrain hiyo nafasi kuifanyia kazi, lakini na imani tu ilikuwa leo kwa sababu ya game plan. Kama itatokea atapenda nicheze huko pia sawa, kwa sababu yeye ndo anajua nini anafanya.
Assist yako ile una dedicate kwa nani? Kwa sababu imesaidia kupata alama moja.
Na dedicate kwa mashabiki zangu wa Tanzania wote ambao wana support, waendelee kutusupport kwa sababu sisi vijana ndo tunajenga taifa la kesho.
Ukiangalia kwenye soka letu sisi tuna mchango mkubwa sisi kama vijana, na ukiangalia vijana wanafanya vizuri katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo jambo zuri kwangu na kwa vijana wenzangu, nawakumbusha tufanye tu kazi kwa bidii, mengine yatakuja.
Ndio, shukrani sana bwana Mama Bocco leo analamba.
Analamba mamangu kabisa.
Hana baya.
Hana tabu.
Sina shida, niko na mwanangu Tex wao.
Mko live.
Ndio.
Wao mwanangu, wao mwanangu mpendwa.
Wao mama. Wao. Mamtu.
Badala ya Bocco ndo huyu.
Mamtu huyo. Ah, poa. Njoo tuongee na Petete. Kali. Njoo kwa na huko na huko. Njoo shikilia tuongee na mwana Petete hapa.